Mtazamaji, karibu katika Mlimani Leo Asubuhi, ikiwa nimerejea tena katika sehemu ya Jahara, na kama nilivyokujuza katika Jahara nitakuwa na Deogratias Mutungi. Yeye ni mfuatiliaji wa masuala ya kisiasa na msingi wa mazungumzo yetu ni miradi ya maendeleo na namna ambavyo inaleta tija. Tunafahamu ni miradi mingi sana imekuwa ikitekelezwa kwenye serikali ya awamu ya tano. Basi tutafanya tathmini, yeye kama mfuatiliaji wa masuala ya kisiasa atatoa mitazamo yake na kwa namna gani sasa miradi hii ina mahusiano moja kwa moja na maisha ya Watanzania wenyewe. Basi ashafika studio tayari kwa kuanza mazungumzo. Karibu sana leo.
Asante sana bwana mtangazaji.
Najua ni mgeni mwenyeji, ushawahi kupita hapa.
Nimeshawahi kupita kwa nafahamu mimi mwenyeji sana hapa.
Sawa, tunaposema miradi ya maendeleo, hii ina tafsiri gani hasa?
Kwa kawaida tunaposema miradi ya maendeleo ina maana tunaongelea miradi inayomgusa mwananchi wa kawaida.
Yeah.
Na bahati nzuri tunapozungumza mwananchi wa kawaida tunamwongelea yule mnyonge kabisa ambaye tunaweza tukasema kwa siku za nyuma alikuwa anaminywa. Sasa miradi ya maendeleo tunaizungumza inamgusa yeye katika kumkomboa na maisha yake ya kila siku. Kwa hiyo ni jambo la heri kwamba tunapozungumza hiki kitu tunamlenga hasa mtu, hasa lile, of course ukija kwenye asilimia kubwa ya wanyonge wako vijijini.
Yeah.
Kwa hiyo miradi inawalenga wao. Kwa ndio mantiki ya miradi ya maendeleo kwa Tanzania.
Kwa mfano ya moja ya miradi ambayo imekuwa ikiwalenga watu kama ambao umewataja ni ipi?
Tuna miradi mingi hapa na hususan ukiangalia kwa awamu hii ambayo tumo awamu ya tano inayoongozwa na JPM Rais John Pombe Magufuli.
Yeah.
Tuna miradi ya tuanze na miradi ambayo hasa inamgusa mwananchi kwa moja kwa moja. Tunao miradi ya elimu bure, ni mradi ule ambao serikali imekuja nao. Imesema kwamba tunahakikisha kwamba kuanzia ngazi ya primary mpaka sekondari mwananchi wa kawaida anapata elimu bure, si ndio? Tunao miradi ya maji. Tumekuwa na ombwe la maji hasa vijijini kwamba umekuwa ukitumia maji ambayo unakuta kuna bwawa ambao wanalishare na mifugo. Lakini sasa hivi awamu imepambanua kwamba tunahakikisheni angalau wananchi wanapata maji yaliyo safi kabisa. Kuna miundombinu. Miundombinu sasa hivi barabara zinajengwa. Si kwamba zilikuwa zipo huko nyuma, hapana, zinajengwa, lakini angalau kwa kipindi hiki tunaona kwamba kasi inaongezeka. Na bahati nzuri serikali inajaribu kujipambanua kuja na vitu vipya vya kisasa. Kwa mfano, tuna ujenzi wa tumeona hapa flyover kwa upande wa Dar es Salaam hapa, lakini tumeona sasa hivi kuna interchange inajengwa hapa Ubungo, si ndio?
Yeah.
Lakini kuna reli inayoitwa standard gauge.
Yeah.
Kwa lugha ya kwetu tunasema reli ya kisasa ambayo awamu ya kwanza ni kutoka Dar es Salaam mpaka Morogoro, si ndio?
Yeah.
Kwa njia moja au nyingine itamsaidia mwananchi wa kawaida kwenye mambo ya usafiri. Kwa mfano tunapozungumzia labda barabara, mtu ataweza kusafirisha mizigo yake kwa bei nafuu. Tunapozungumzia reli, mtu ataweza kusafirisha mizigo yake kwa bei nafuu. Kwa hiyo ukiangalia sasa hivi uwiano uliopo kati ya bei ya kusafirisha mzigo kutoka Dar es Salaam kwenda Morogoro ni mkubwa zaidi kulinganisha na baada ya kukamilisha ujenzi wa reli ya kisasa. Kwa hiyo hivi vitu vitamsaidia mwananchi wa kawaida.
Katika tunafahamu Nyerere ndiye alikuwa mwasisi wa hili taifa. Kuna baadhi ya miradi ambayo inasemekana kwa sasa imekuwa ikiendeleza, lakini yalikuwa ni mawazo yake. Moja ya miradi hiyo ni ipi?
Nakubaliana na wewe kwamba Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ndiye mwasisi wa taifa hili baada ya kutupatia uhuru mwaka 1961, lakini alikuwa na mawazo mengi.
Yeah.
Na wakati huo kumbuka tumetoka kwenye ukoloni. Kwa hiyo bado serikali yake ilikuwa na vitu vingi vya kufanya. Lakini mojawapo ya mradi mkubwa ambao alitaka kufanya na kidogo ukawa na ukinzani na mataifa ya nje, hasa shirika la kifedha la IMF, ni mradi huu ambao juzi Mheshimiwa Rais ameuzindua juzi wa Stiegler's Gorge ambao uko Rufiji.
Yeah. Yeah.
Huu mradi wa umeme ambao utategemea kwamba utazalisha megawatt 2100. Mwalimu Nyerere alikutana na vikwazo vingi sana sana sana, kwa sababu wana mazingira hasa nchi za magharibi walikuwa wanasema kwamba ni mradi ambao utaharibu mazingira, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo Mwalimu Nyerere akaona kwamba aweke pembeni aendelee na miradi mingine. Sawa, tunashukuru kwamba kiongozi huyu aliyepo sasa hivi ameona kwamba huu ni mradi ambao unafaa na ni mradi ambao ukiusoma ukaangalia watafiti wa ndani washasema kwamba hizi ni propaganda za kisiasa, si kweli kwamba watakwenda kuharibu mazingira yetu, si ndio?
Yeah.
Ni mambo ya kisiasa, ni mambo ya wenzetu, hawataki tufanye maendeleo makubwa. Na kwa kweli kama tutaufanisha huu mradi, tutakuwa ndio mradi mkubwa ambao utakuwa unaweza kuzalisha megawatt kubwa za umeme 2100 kuliko vyanzo vingine ambavyo tunavyo hapo nchini. Kwa hiyo unaona kwamba ni mradi ambao wenzetu maana yao ilikuwa ni maana kubwa kwamba wanauzuia kwa makusudi tuendelee kuwa tegemezi pengine kwenye mambo ya nishati. Kwa hiyo ni mradi ambao ni mkubwa sana, lakini nakubali kwamba ni mradi ambao mwasisi wake alikuwa ni Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, lakini ulikuwa katikati hapo kwa sababu ya vikwazo vya nchi za magharibi.
Tunapozungumza miradi ya maendeleo na wakati wengine wanasifia Mheshimiwa Rais anatekeleza baadhi ya miradi ambayo imekuwa na tija kwa taifa, lakini kuna upande wa pili wanalalamika mifukoni hawana hela.
Unadhani kuna kitu gani kinatokea hapa? Kwa baadhi ya wananchi wanalalamika hawana hela, lakini huku tunasifiwa kuna miradi ya maendeleo.
Mimi nasema lazima tukubali kwamba hizo siwezi kusema ni kelele au nini, lakini kwanza ni haki yao. Ukiangalia tukirejea kwenye katiba yetu ibara ya 18 inasema kwamba kila mtu ana haki ya kutoa uhuru wa maoni. Kwa hiyo Watanzania wanasema kwamba mfukoni hatuko vizuri, mambo hayaendi. Ninasema kwamba wana haki ya msingi ya kusema hivyo, si ndio? Lakini tukubaliane kwamba uwepo wa miradi hii na bahati mbaya sisi tunataka kwamba hii miradi itunufaishe sisi kizazi cha sasa hivi cha kwetu, lakini tunachokiangalia ni kwamba ni baada ya muda, si ndio? Hii miradi italeta manufaa gani, si ndio? Kwa hiyo kwa kipindi hiki lazima tukubali kujifunga mikanda tunapokuwa tunatengeneza mambo makubwa, si ndio?
Yeah.
Kwa mfano tunasema hii reli ya kisasa sasa hivi standard gauge imechelewa kuja, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo hatuwezi kuendelea kusema kwamba tuwe na maisha yaliyo juu zaidi kwa wananchi kuishi maisha ya kifahari, lakini kuna wakati kuna vitu vingine vinakwama, si ndio? Lakini swali lingine ni kwamba tumekuwa na watu ambao hawataki kufanya kazi.
Naam.
Tumekuwa na ombo la vijana ambao wamezoea maisha ya bure bure tu haya. Mtu atoka hapa anakwenda fanya uhuni sehemu fulani, anapata pesa na kwenda. Kwa hiyo ujanja ujanja ndio maana yake.
Ujanja ujanja.
Kwa hiyo baada ya kubanwa ile mifumo yote ndio nasikia zile kelele.
Yeah.
Lakini tulikuwa na mizunguko mkubwa sana wa kifedha ambayo ilikuwa inatokana na mambo ya ufisadi. Tatoa mfano. Kwa mfano, tulikuwa na viongozi ndani ya serikali ana uwezo wa kupata milioni 200 ambayo ni si kipato halali. Akaichukua akaingiza kwenye mfumo wa mzunguko wa kila siku, si ndio?
Yeah.
Sasa ndio maana tulikuwa tunaona kwamba kuna hela nyingi inaingia mtaani. Sasa baada ya kubana ile mifumo yote ikabanwa kabisa na ile hela ikaelekezwa kwenye mambo ya maendeleo, ndio leo nasikia kwamba watu wanalalamika. Lakini nikwambie kwamba wanaolalamika ukifanya utafiti ni watu wale ambao walikuwa wamezoea vya bure. Lakini mtu ambaye alikuwa amezoea kufanya kazi, ana mshahara wake, maisha yanaendelea kama kawaida. Kwa hiyo kuna makundi mawili. Kundi ambalo lilikuwa limezoea kupata tu mkate wa kila siku bila kufanyia kazi, na kundi ambalo lilikuwa limezoea kupata mkate kwa kufanyia kazi.
Yeah.
Na ukiangalia kati ya makundi hayo mawili, kundi kubwa ambalo linapiga kelele na kulalamika ni kundi hili ambalo lilikuwa limezoea maisha ya mteremko. Ndio sasa hivi nasema hatuna hela mfukoni, hatuna nini, si maisha yamekuwa magumu. Lakini nafikiri maisha ni kama ni magumu, ni magumu tu kwa kiwango cha kawaida ambacho tumekuwa nacho, tumekuwa tukiendelea kukiongelea kwa siku za nyuma.
Yeah. Kuna mitazamo ya aina mbili tofauti. Na mitazamo hii hasa kwenye matumizi ya rasilimali za Tanzania. Na wapo ambao wanaamini kwamba rasilimali zilizopo Tanzania pekee zinatosha kuendesha nchi, lakini wengine wanaamini kwamba rasilimali zilizopo hazitoshi, tunatakiwa tutegemee wahisani. Hii ina ukweli gani?
Nadhani wanaosema tutegemee wahisani ni watumwa wa kifikra. Tanzania tuna vitu vya kutosha.
Yeah.
Tuna mali asili nyingi sana za kutosha ambazo tunaweza tukajisimamia tukafanya mambo yetu. Kwa mfano angalia sasa hivi, ukiangalia miradi mikubwa inayotekelezwa hapa ndani, ujenzi wa miundombinu, standard gauge na mambo mengine mengi, asilimia kubwa ni hela ya ndani inatoka kwetu. Je, imewezaje kutoka kwetu? Je, huyu kiongozi aliyepo sasa hivi anaitoa wapi? Anatengeneza pesa yeye mwenyewe? Lakini ni kama tulikuwa tuna mifumo fulani ambayo iko loose sana, si ndio?
Yeah.
Iko legevu sana ambayo inasababisha kwamba hela ipotee. Kwa mfano, tulikuwa tuwezi kukusanya kodi kwa kiwango kikubwa, si ndio? Kuna mifumo fulani hapo unakusanya kodi inaishia kwa watu wachache, si ndio? Tulikuwa tuna hifadhi nyingi ambazo watu wanakwenda wanawinda wanachukua pesa wao kama wao, si ndio? Tuna watu ambao walikuwa wanaishi Tanzania lakini ni matajiri wa kutisha, si ndio? Kwa hiyo tulikuwa na gap kubwa, ombwe kati ya wenye nacho na wasiokuwa nacho, si ndio? Lakini ukiangalia walichonacho wanakipata wapi? Wanakipata humu ndani kutumia mali asili zetu tulizonazo sisi wenyewe. Kwa hiyo unaona kwamba kumbe hao watu walikuwa kwa njia moja au nyingine wanaweza kuwabatiza kusema walikuwa ni mafisadi ambao wananyonya walio wengi. Kwa hiyo nikirejea kwenye swali lako nasema kwamba tulichonacho hapa ndani kinatosha kama tutaweza kukisimamia kwa sera na taratibu na sheria zetu, tunaweza tukafanya makubwa zaidi ya haya tuliyonayo. Kinachohitajika ni kuwa na kiongozi ambaye anaamua, anadhubutu.
Yeah.
Na ukiangalia tukirejea kwenye historia, hata viongozi wa nyuma walisema, kina Kwame Nkrumah, kina Kamuzu Banda walikuwa wanasema kwamba tatizo la Afrika ni kutokuwa na viongozi ambao wana nguvu ya kutosha, ni kutokuwa na viongozi ambao wana uwezo wa kuamua kufanya kitu hiki kifanyike, si ndio?
Yeah.
Tumekuwa na viongozi ambao ni kama biskuti unayoweka kwenye maji, yani ni wepesi sana. Sio kama unanielewa, lakini yani wepesi sana kwamba anapoletewa kitu fulani kwamba fanya hiki na watu wengine anatoa maamuzi, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo kipata kiongozi ambaye anaweza kusimamia vitu vya ndani kwa sera na taratibu na sheria za nchi, tulichonacho hapa ndani kinatosha.
Lakini imekuwa changamoto kwa nchi nyingi za Afrika, ukiachana na Libya na baadhi ya nchi nyingine ambazo zimeweza kujisimamia zenyewe kupitia rasilimali zilizonazo. Nchi nyingi za Afrika zimekuwa tegemezi kutoka kwa wahisani. Unadhani kuna baadhi ya nchi ambazo hazina rasilimali za kuendesha nchi mpaka kutegemea wahisani?
Narudi kwenye swali langu la msingi kama nilivyosema kwamba tatizo la Afrika ni uongozi.
Mm. Yeah.
Tukiongea Libya, ukifika Libya, ukifika Tripoli pale ukaangalia Libya walivyojenga, unaweza kusema kwamba nimefika labda Italy. Unajua Italy na Libya ni majirani, wanatenga tu na bahari ndio inawatenganisha.
Yeah.
Lakini ukifika Tripoli pale, Tripoli sio sasa hivi, lakini ya wakati ule wa Gaddafi, sasa hivi imeharibika kwa sababu ya vita.
Wakati ule.
Ukifika pale unashangaa kwamba niko wapi hapa. Sawa, lile ni jangwa kabisa, sio nusu jangwa kama ilivyo mataifa mengine, ni jangwa kabisa. Lakini Gaddafi aliweza kuvuta maji kutoka jangwani kabisa kuja mpaka Tripoli pale.
Mm.
Unajiuliza maji yalitoka wapi? Tunajua sifa za jangwa kwamba hamna maji, hamna nini, lakini aliweza kutoa maji, aliweza kuwezesha watu wake.
Yeah.
Wakati fulani mwaka 2000 na nakumbuka mwaka 2012 vijana waliandamana wa vyuo vikuu, wanaandamana kwa sababu ya parking ya magari, kwamba hawana sehemu ya kupaki magari yao, wanahitaji parking zifanyeje, zipanuliwe, si ndio?
Yeah. Mm.
Kwa hiyo unaona kwamba uchumi wao ulikuwa mzuri, kwamba watu wao walikuwa wanaishi vizuri, si ndio?
Mm.
Kwamba issue kubwa, tatizo kubwa ilikuwa ni kwamba walikuwa na kiongozi ambaye alikuwa anaweza akasimama, ana misimamo, anaamini kwamba hiki ndo hiki.
Mm.
Sasa mafuta waliokuwa nayo Libya ndio yaliyompelekea Gaddafi apate kilichompata, lakini ni matokeo ya misimamo yake.
Yeah.
Na sisi kwetu tumeanza kuona hapa tunapokuwa na viongozi ambao wanasimamia misingi wanachokiamini wao. Kwa mfano, nimetoa mfano wa bwawa la Rufiji linalojengwa sasa hivi, si ndio? Mwalimu Nyerere alizuiwa. Amekuja huyu baada ya miaka 40 akaamua tunafanya.
Mm.
Wamepiga kelele, IMF wamepiga kelele na mashirika mengine, tutakufungia, tutakunyima pesa, akasema tunafanya kwa yetu ya ndani.
Yeah. Yeah.
Sasa wale watu wanajiuliza, watu wanawezaje? Si ndio? Kwa matokeo yake wataanza zile kelele ambazo Gaddafi pengine alizipata na nini, bwana hivi na nini na nini na nini.
Mm.
Tumeona hapa juzi mambo ya migodi hapa baada ya serikali kuja na sera mpya.
Yeah.
Watu wameanza kuzungumza hapa, bali tunaingia sio na nini, sio na nini. Lakini nilikuona kwamba unapoamini hawa watu au wenzetu, unapoamini hawa, wanajaribu kutafuta njia nyingine ya kujikwamua, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Kujikwamua wanakuja na visasi na visa na kujengea zengwe, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo nchi za Kiafrika zizo nyingi. Rwanda, ukifika pale Rwanda kwa mfano, ukifika Kigali unashangaa mji unapendeza, uko vizuri, umejengwa flyovers, barabara nzuri, watoto wanasoma vizuri, shule mazuri, elimu bora.
Mm. Yeah.
Ni kwa sababu amekuwa na kiongozi ambaye ameweza kusimamia kile anachokiamini kwa misingi ya Wanyarwanda.
Mm.
Sasa na sisi tunapokuwa na kiongozi ambaye anasimamia misingi ya Watanzania, mimi bila shaka nadhani tutafika mbali.
Yeah. Yeah. Kuna baadhi ya watu wamekuwa na mitazamo tofauti hasa kwenye swala la miradi ya maendeleo. Sio wote ambao wanaweza kaelewa. Mwingine ukimwambia kuhusu barabara hii itakufaidisha, mpaka hakikishe kwamba imepita katika mkoa wake au imepita katika eneo ambalo anaishi. Hapo ndo unaweza kaamini kwamba hii barabara itanifaidisha. Leo tunazungumzia miradi ya maendeleo, tunazungumzia Terminal 3 ambayo jana imezinduliwa, lakini tunazungumzia flyover, tunazungumzia interchange ambayo inajengwa Ubungo. Lakini mwingine yuko mkoani anasema hii mbona yote iko Dar es Salaam, mimi itanifaidishaje? Hebu mtu ambaye yuko mbali na Dar es Salaam na hii miradi ambayo inaendelea kwa baadhi ya sehemu, hasa Dar es Salaam ambako kumeonekana miradi mingi ikiwa inatekelezwa, inamnufaisha vipi mtu ambaye yuko mbali na Dar es Salaam?
Lazima tukubali kwamba sisi ni wamoja.
Mm.
Uwe Dar es Salaam, uwe Mwanza, uwe Tarime, wapi, sisi ni wamoja.
Yeah.
Hii nchi ni ya kwetu wote, si ndio? Lakini wewe uko Dar es Salaam, hakuzui kwamba una ndugu ambaye yuko Dar es Salaam.
Yeah.
Hakuzui kwamba una mtoto anayesoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, si ndio? Hakuzui kwamba kuna mtu atatoka labda Tarime atapanda ndege Dreamliner au Bombardier kuja Dar es Salaam au kwenda Dodoma, kwenda wapi, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo miundombinu hii haiangalii Dar es Salaam unaishi Dar es Salaam unaangalia wapi.
Mm.
Unajua watu wanachokitaka, ninafikiri wakati wanazindua huu mradi wa DART wa mwendokasi, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam hapo Makonda alitoa ofa kwamba kwa sababu tunafanya uzinduzi, basi watu wapande mwendokasi bure tu, watoke Posta mpaka Kimara bure tu.
Yeah. Mm. Naam. Mm. Mm.
Sasa watu walifikiri kwamba na ndege itakuwa hivyo hivyo, kwamba kwa sababu tumeleta Dreamliner, tumeleta watu wapande tu, bibi yangu atoke kule aliko aje apande ni Bombardier, ndio afurahi kwamba mimi nimepanda Bombardier.
Mm. Yeah.
Lakini hatulengi hivyo kwamba kila mtu apande Bombardier. Tunacholenga ni kwamba tuwe na ndege ambazo zitafanya biashara, si ndio?
Mm.
Na kinachopatikana kinaingia hazina.
Na hazina kinatoka, kinagawanywa, kinakwenda bungeni, wanakipangia budget, kinakwenda kutengeneza miundombinu, si ndio? Na mambo mengine. Lakini unaponiambia kwamba kuna mtu yuko Dar es Salaam, yuko mkoani analalamika, tuna bidhaa, si ndio?
Mm.
Inatoka Dar es Salaam inakwenda mkoani, si ndio? Kwa hiyo unapokuwa na miundombinu bora, sawa, ina maana kwamba hata bei ile price inapungua kufika kule.
Yeah.
Kama baada ya shilingi 500 pengine utaenda kwa shilingi 400 au shilingi 300.
Mm.
Kwa hiyo hii ni kiunganishi. Ukiwa na miundombinu kinaunganisha kutoka sehemu nyingine. Kwa hiyo wanaolalamika kule nadhani hawana mantiki.
Mm.
Pengine wanahitaji kuelimishwa na ili waweze kufahamu vizuri zaidi.
Miradi ya ndege mradi wa ndege umekuwa ukipigiwa kelele sana. Kuna baadhi ya watu wamekuwa wakisifia, wamesema ni moja ya hatua ambayo imepigwa, lakini wengine wanasema wanaona hatari iliyopo mbele sasa kwa uagizaji wa ndege nyingi kwamba faida yake itakuwa taratibu au isiwepo kabisa, huku akitoa mifano baadhi ya nchi ambazo zimeshindwa kuendesha ndege, lakini sisi tumekuwa tukiagiza, tuna ndege nyingi zaidi, na kuna baadhi ya ruti ambazo tumekuwa tukizifungua. Sasa hivi tunaenda Afrika Kusini, tunaenda India. Unadhani kuna faida gani ya kuwa na ndege nyingi katika taifa?
Faida ni kubwa sana, faida ni kubwa sana na faida ni kubwa sana kwa maana kwamba nchi inaongeza hela ya kigeni, nchi inaongeza pato kwa maana ya kupokea watalii wengi, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini nchi inajitangaza na ile ni biashara, si ndio?
Yeah.
Bahati mbaya Tanzania tumekuwa tukitanguliza kufeli zaidi kuliko, yani kutofanikiwa kuliko kufanikiwa, si ndio?
Yeah.
Kwa kutoa mifano kwamba tumekuwa tuna ndege ngapi na nini, lakini tuangalie kwamba kabla ya huyu kiongozi rais tuliye naye huyu hapa, tulikuwa tuna ndege ngapi? Tulikuwa tuna ndege moja.
Mm.
Mashirika yaliyobaki mengine tulikuwa tuna ndege za kodi tu, sawa. Kwa hiyo shirika lilikuwa na wafanyakazi zaidi ya sio mia ngapi, lakini pale tuna kandege kamoja wote wamekaangalia kale kandege, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo kilichokuwa kinaingia ndani kilikuwa hakipo kabisa, si ndio?
Yeah.
Lakini kwa sasa hivi tunapokuwa na ndege nyingi tunafanya biashara, tunaingiza pesa nyingi tu, na hii hela inakuja kusaidia Watanzania, si ndio?
Mm.
Kwa hiyo unachosema kwamba tuna ndege nyingi hazifanyiji na nini, mimi nadhani ajenda yao si ajenda yenye mantiki, si ndio?
Yeah.
Kwa sababu hizi ndege haziko kwa sababu ya luxury, na wala haziji kwa sababu wanasiasa watazitumia tu, haziji kwa sababu mawaziri watazipanda tu kwenda kutalii, zinakuja kwa sababu ya biashara.
Mm.
Unatoka hapa unakwenda Mumbe, unapanda ndege moja kwa moja, si ndio?
Mm.
Imeingiza pesa, na hiyo hela haingii kwamba inaingia mfukoni mwa mtu, inaingia kwenye hazina ya serikali, na inatoka pale inapangia bajeti, mambo yanakwenda. Kwa hiyo uwepo wa ndege ni kujitangaza. Tutoe mfano wa Ethiopia pale. Ethiopia ni miongoni mwa nchi katika bara letu la Afrika ambao wamefanikiwa sana katika usafiri wa anga sana sana, na wanaingiza hela nyingi kupitia kwenye eneo hilo, si ndio?
Mm. Mm.
Ambalo fungu lolote linaloingia kutoka kwenye eneo hilo inaingia kwenye bajeti ya nchi, na bajeti ya nchi inamgusa kila mtu sasa, si ndio? Na sisi ndicho tunachokifanya hicho, kwamba kinachopatikana huko kinaingia kwenye bajeti ya nchi.
Mm.
Ile bajeti ya nchi inapangiwa mgawanyiko kwa kila mtu anafanyaje, tunaigawana anapata.
Mm.
Kwa hiyo kuwepo kwa ndege mimi nasema ni faraja kwa taifa, na wala sio kama watu wanaosema hivyo.
Mm.
Lakini na ni watu gani wanaosema hizi hoja? Unaweza kusikia labda ni hoja za kisiasa tu, wanajenga hoja tu kwamba ukiwasikiza vizuri unaona kwamba hawa wana mlengo fulani ambao wanaulenga, lakini kimsingi kwamba kuwa na ndege ni tija kwa taifa na lazima tuwe nazo, tena ndege za kisasa.
Yeah. Yeah. Mm. Mm.
Hatuwezi kuzidiwa na nchi ndogo. Mimi nasema Rwanda, sisi Tanzania kubwa. Tuchukulia mfano kwamba Rwanda ni kanchi ambako ni kama mkoa wetu mmoja, lakini wana ndege kubwa, wana Airbus.
Yeah. Mm.
Sawa, nafanya biashara. Sasa sisi kwa nini tushindwe na nchi kama Rwanda, tena ambayo juzi juzi hapa ilikuwa kwenye matatizo ya vita ya wao kwa wao.
Mm.
Kwa hiyo nadhani ni uamuzi sahihi ambao unaendelea sasa hivi kuwa na ndege hizi nyingine.
Mm.
Huwezi kukwepa hizi lawama, umefanya hiki, huwezi kukwepa.
Mm.
Hata ufanye mazuri gani huwezi kukwepa. Lazima kuna watu watapiga kelele huko, kwa sababu wao walitaka mambo yaende hivi, lakini wewe unataka mambo yaende hivi.
Mm.
Kwa hiyo mimi nadhani kwa sababu yanayofanyika haya asilimia kubwa Tanzania wanayaunga mkono, tunasema tunayabariki sisi, tunasema yaendelee kufanyika kwa sababu inatija kwetu kwa maisha kwetu ya baadaye.
Mm. Mm.
Tusinge hivi vitu vya uwekezaji vya ndege, barabara na mambo mengine, huwezi kuona faida yake kubwa leo hii hapa.
Yeah.
Tusiwe wanafiki. Leo hii ukimuuliza Mtanzania kwamba unataka uishi wapi, atakwambia nataka niishi Marekani, niishi Uingereza. Lakini Uingereza wamefanya uwekezaji mkubwa sana.
Mm.
Ukiwa London pale, ukiangalia mambo yanavyokwenda, ukiwa Marekani ukiangalia mambo yanavyokwenda, ni kwa sababu walifanya uwekezaji wa muda mrefu sana sana sana.
Yeah.
Sasa na sisi haya mambo yanayofanyika leo hii hapa sio mambo ambayo matunda yake pengine tutaona ndani ya miaka mitatu minne.
Mm.
Inaweza hata kizazi chetu hiki kikapita, wanaokuja wakanufaika.
Mm.
Kwa hiyo tukubali sisi kuandalia wanaokuja wanufaike kwa sababu ya yanayofanyika sasa hivi.
Mm. Inawezekana subira imekuwa ngumu, kwa hiyo watu wakifikiria kusubiri baada ya miaka kadhaa ndio wapate faida, ndio maana wengi wamekuwa wakikosoa.
Subiri yavuta heri, lazima wakubali kusubiri tu mpaka baadaye.
Eh.
Huu ni uwekezaji mkubwa, ni uwekezaji mkubwa.
Eh. Eh.
Kwa hiyo
Lakini tukija kuangalia wafanyabiashara imekuwa nguzo muhimu sana na wamekuwa tegemezi kwenye mataifa mengi. Kwa jinsi unavyoangalia kwa jicho lako, kwa mazingira ambayo wafanyabiashara wetu waliokuwa nayo kwa Tanzania kwa sasa, wanaweza wakafanikisha jitihada zao ambazo wamekuwa zikizifanya, kwa sababu wao ni watu tunaotegemea kwenye kulipa kodi pia.
yeah, kwanza mfanyabiashara ni jicho muhimu sana kwa serikali kwa sababu yeye ndiye mlipa kodi mkuu na ni tegemeo sana.
Mm. Mm.
Na nikubali kwamba katikati hapa mambo yalikuwa sio mazuri, na ndio maana uliona kwamba mkuu wa nchi, waziri mkuu na makamu wa rais waliita kongamano la wafanyabiashara, si ndio?
Mm.
Wakubwa kila wilaya kuongea nao, wakakutana pale Ikulu wakazungumza nao, na wao lengo lao lilikuwa ni wawasikize wao wanasema nini, watoe dukuduku lao kwamba nini kinaendelea, kwa nini wanakwama, kwa nini wanalalamika. Na walikuwa wanasema kwamba tunayo mamlaka ya TRA, si ndio, ambao ndio mamlaka yetu inayosimamia mapato, kwamba ina vitu vingine ambavyo inaifanya sio sahihi, si ndio? Kwa hiyo hivi vitu vikirekebika hivi mambo yatakwenda vizuri. Kwa hiyo mfanyabiashara kwa ujumla lazima ajengewe mazingira mazuri, kwa sababu hawezi kuwa analipa kodi labda ya milioni 50 kwa mwaka au milioni 200 kwa mwaka, lakini bado mazingira yake kufanya biashara ni mabovu, si ndio?
Naam. Yeah. Mm.
Lazima hata wewe serikali kama unategemea kupata kodi kubwa kutoka kwa wafanyabiashara, huwezi kumwandalia mazingira mabovu, si ndio? Kwa hiyo lazima muwe marafiki, zile ni kama pande mbili za sarafu, lazima mtegemeane tu kwamba anachokitaka yeye umjenge mazingira mazuri na yeye akupe cha kwake, si ndio?
Mm. Mm.
Lakini katikati hapo tumekuwa na viongozi, tumekuwa na baadhi ya viongozi, sio wote, baadhi ya viongozi ambao wanatumia madaraka yao walionayo kuwanyanyasa hawa watu, na si kuwanyanyasa kwa misingi labda kwamba walipi kodi, lakini kuwanyanyasa kwa sababu ya kutaka kujipatia kipato nje ya utaratibu, si ndio?
Mm. Yeah. Mm.
Sasa hao watu ambao ndio wamekuwa wakimkwamisha rais na watu wake, si ndio? Watu hao nadhani wamewaona, wameanza kupigwa vita, sawa. Na hao watu wamekuwa aidha ni wanasiasa na wengine wako kwenye mamlaka za kikodi, kwamba mtu anatoka hapa anakuja anakubambikizia, bwana wewe unadaiwa kiasi fulani cha pesa, basi ili mwanze kujadiliana, bwana mimi sina basi kwenye milioni 50 hapa wewe nipe milioni 5 bwana, afu mimi nikuachie, si ndio?
Mm. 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 Mm.
Sasa watu wamekuwa wakiwaletea vikwazo sana wafanyabiashara, kiasi kwamba wao wamekuwa wakisema bwana sisi tunakwamishwa, tuko tayari sasa kusaidiana na serikali hapa, tuko tayari kulipa kodi, tuko tayari kufanya kila aina ya jambo kuisaidia serikali isonge mbele, kwa sababu kulipa kodi ni jambo la lazima, jambo la sheria, si ndio?
Yeah. Mm. Mm. Naam.
Kwa nchi yoyote, sio Tanzania tu, kwa nchi yoyote, tena kwa wenzetu walioendelea, kwa mfano kama Ujerumani, kulipa kodi ni kama uhaini, ni kosa kubwa sana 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 sana.
Yeah.
Nadhani unamkumbuka aliyekuwa mwenyekiti ni mwenyekiti wa ni rais wa Bayern Munich wakati ule, alikosa kulipa kodi si miaka mingapi, walimhukumu jela si miaka 20.
Yeah. Mm.
Unaona kwamba wako serious sana kwenye upande wa kodi. Kwa hiyo nadhani mazingira yakijengwa vizuri kwa upande wa wafanyabiashara, wakaambia bwana wewe unalipa kulingana na unachofanya, kero zao zikasikilizwa na zikatatuliwa, mimi bila shaka kinachoendelea sasa hivi malalamiko na nini vitafika wakati vitakoma na mambo yatakwenda vizuri sana.
Mm. Sawa, na lakini tunamzungumzia mfanyabiashara wa aina gani? Maanake kuna huyu ambaye mwingine yeye anaamka asubuhi, anatengeneza biashara yake nyumbani, anaipeleka mtaani. Sisi wewe unakuwa unamzungumzia mfanyabiashara wa aina gani?
Kwangu mimi nilikuwa namzungumzia mfanyabiashara mkubwa sana ambaye tayari ana leseni, tayari anakuta kwamba ana frame, si ndio, anatambulika na mamlaka ya kodi, ana vyanzo vyote vya vibali ambavyo vinakubalika, si ndio?
Mm. Mm. Mm.
Lakini sasa wapo wafanyabiashara wa aina mbili, kuna mjasiriamali ambaye ni mdogo sana, ambao sasa hao ndio wengi katika nchi yetu, wadogo wenye mtaji midogo sana.
Mm. Mm. Yeah.
Kuta mjasiriamali ana mtaji wa milioni 2 na wengi zaidi mpaka 500,000, si ndio? Wengi. Na bahati mbaya picha nyuma, hao wengi walikuwa ndio walipi kodi.
Yeah.
Wengi wapo tu walipi kodi, lakini wanafanya biashara. Sawa. Sasa kuna sasa hivi zoezi linaendelea ile ambalo Mheshimiwa Rais ni wazo anasema alikuja nao yeye kwamba kila mfanyabiashara mdogo mjasiriamali awe na kitambulisho, kwa maana ya kulipa shilingi ngapi?
Mm. Yeah.
20,000, si ndio?
Mm.
Ukishalipa 20,000 ina maana unaruhusiwa kufanya biashara sehemu yoyote ile. Mimi nafikiri kwangu mimi ukiniuliza nitakwambia ni wazo zuri, kwa sababu tulikuwa tunakosa mapato mengi sana kwa watu.
Yeah. Mm.
Unakuta machinga wako wamejaa mengi, nenda Karume, nenda wapi, unakuta wamejaa kabisa, wapo wanafanya biashara yao.
Mm. Yeah.
Lakini ukimuuliza kama unalipa kodi anakuambia mimi silipi kodi, si ndio?
Mm.
Kwa ina maana kwa njia moja au nyingine wako naibia serikali wale watu.
Yeah.
Lakini kulipa 20,000 ile itasaidia sana serikali kuingiza kipato chake.
Mm.
Na watu wameitikia, kwa sababu 20,000 unakuta mtu ana mtaji wa shilingi labda 200,000, laki ngapi.
Mm.
Anaona kutoa shilingi 20,000 kulipa na ili nipate eneo la kufanya biashara la wazi, yuko tayari kulipa.
Mm.
Si ndio? Kwa hiyo nafikiri hao watu waendelee kuwajengea mazingira mazuri, wafanya biashara wadogo wadogo, wote wakubwa na wadogo. Lakini hasa mazingira mazuri tuwajengee hao wakubwa ambao wanalipa pato kubwa la kodi.
Yeah.
Lakini bila kuwasahau hata hao wadogo hao, kwa sababu nao wanachangia. Kwa lazima tukubali kwamba mtu anapolipa 20,000 yake ile, angalia mazingira mazuri ya kufanya biashara.
Yeah.
Tusichukue 20,000 yake afu tukamnyanyasa. Na ndio maana kama unakumbuka wakati Mheshimiwa Rais amekwenda mkoani, alipokuwa Kagera kule, alitembea eneo moja inaitwa eneo moja la Mtukula. Sawa. Wamachinga wale wafanyabiashara wadogo wadogo wakajitokeza wakatoa malalamiko yao, bwana sisi tunalipa 20,000 ile, lakini bado kuna mkurugenzi hapa na anatusumbua sumbua bwana, tulipe tena.
Yeah. Yeah.
Akamwambia hapana, akamuita. Nadhani alimtia ndani dakika 5 afu akamwambia toka.
Yeah.
Lakini tabia sitaki.
Yeah.
Hao watu waheshimu, wameshalipa nani yao, waacheni wafanye biashara sehemu yote ile ambayo wanataka kufanya biashara. Kwa hiyo mazingira rafiki ni njia mbadala ya kuwasaidia wafanya biashara katika kuendeleza biashara yao, lakini pia kuwawezesha kulipa kodi kwa mamlaka zinazohusika.
Mm.
Lazima serikali kwa ujumla na taasisi ambazo zinahusika na mambo ya kodi zijikite kuwajengea mazingira yaliyo mazuri ili kuwafanya hawa wawe na moyo wa kizalendo wa kuendelea kulipa kodi kwa hiari na si kutafutana.
Mm. Mm.
Kwa hiyo
Leo mimi nakushukuru, labda kama utakuwa na la kumalizia ili tuweze kuhitimisha sehemu yetu ya mazungumzo.
mimi ninachosema la kuhitimisha ni kwamba
Mm.
tumejikita sana kuongelea mambo ya miradi serikali, ni kwamba tuiunge mkono serikali, si ndio? Tuone kwamba inachokifanya hiki kinamlenga kila Mtanzania, sawa? Kwa sababu hii serikali kwa mfano ya awamu ya 5 itakuwepo, itafika wakati itaondoka, itakuja nyingine. Kwa hiyo si kwamba mambo yanayofanyika haya baada ya muda itaondoka nayo, hapana. Ni mambo ambayo yatabaki kwetu sisi kama Watanzania, tutaendelea kuyatumia. Kama imejengwa flyover tutaitumia sisi, Standard Gauge tutaitumia sisi, ndio.
Mm.
Kwa hiyo tuache maneno ya kukatisha tamaa, bwana itawezekana, kwa nini hiki hapa, kwa nini hiki hapa. Mimi nadhani sisi wote ni wazalendo, tushikamane, si ndio?
Mm.
Tusiangalie serikali imetufanyia nini, lakini tuangalie na mchango wetu kwa serikali ni upi, si ndio? Je, tunatimiza wajibu wetu?
Yeah.
Basi kama tutimizi, tuanze kutimiza sasa ili tuhakikishe kwamba kinachofanyika sasa hivi kinakwenda mbele.
Mm.
Haya maendeleo haya si ya serikali kama serikali. Na ukisema vizuri serikali ni nani? Serikali ni mimi na wewe, si ndio?
Yeah.
Sasa sisi tuna wajibu wa kufanya tunahitaji kufanya, na tunayo haki ya kukosoa na kuzungumza. Unajua unasema mimi siwezi kuzungumza bwana, ule mradi wa serikali. Hapana.
Mm.
Serikali inafanya kwa minajili ya kwako wewe mwenyewe.
Yeah.
Kwa lazima ukosoe, lazima useme, na lazima uzungumze bwana, utie neno bwana, hapa tunachokwenda sio. Na tunayo haki katiba ya kusema.
Mm.
Kwa hiyo nasema kwamba tuendelee kuiunga mkono serikali kwa miradi inayoifanya, ni kwa sababu ya maslahi yetu na si vinginevyo.
Yeah.
Nashukuru sana.
Chief, mimi sina la kuongeza bwana.
Asante sana. Nashukuru sana bwana.
Mtazamaji, ni Deogratias Mutungi, tulikuwa tunazungumzia miradi ya maendeleo na namna ambavyo inaleta tija. Amezungumza vitu vingi sana, sitakuwa na cha kuongeza. Nikupe fursa ya kwenda kwenye mapumziko. Tukirejea hapa ni wasaa wa dondoo ambapo tutakuwa na Batuli Simon katika kutujuza kwenye dondoo za habari. Mimi naitwa Silvano Kaela, basi tukapate mapumziko mafupi.